Lakini mimi sijaondoka Simba kwa sababu eti Simba haifanyi vizuri, hapana. Kilichoniondoa Simba ni kwamba hawaonekani kama wanaendesha klabu ya mpira, yaani klabu ya mpira iko mfukoni mwa mtu.
Meja, timu imeshinda.
Naam.
Yanga yako, lakini isivyo bahati kocha Pedro Gonçalves amenyolewa. Kipi ambacho kimefanya kwanza muondoe kocha ili hali ameshinda mchezo?
Wanasemaje, kocha hired to be fired. Yaani kocha kuondolewa inaweza ikawa hata hakuna sababu ya msingi, ni kwamba pengine uongozi umeona alipotufikisha panatosha, basi umeamua pengine kuishi bila kocha huyo na kutafuta kocha mwingine. Kwa hiyo sababu rasmi ukisoma ile barua huoni kama kuna labda pengine kuna sehemu kazingua kanini. Kwa hiyo viongozi wenyewe wanajua ni sababu gani za kumuondoa kocha. Lakini tukirudi sasa kwa mimi kama shabiki, mapema tu nilikuwa nishaona sign za kocha kuondoka, kwa sababu namna ambavyo Yanga ilivyokuwa inacheza huoni kama ikicheza mpira wa kuvutia. Ile Yanga tulizoea sisi kampa kampa tena tunakosa, kuna vitu fulani unaona hata mechi ambayo tumecheza dhidi ya Simba hatukucheza vizuri. Alafu hata mechi leo ambayo tumeshinda bado umeona kuna changamoto, yani timu haichezi, unaona kama wachezaji wamechoka, alafu nahisi kuna sababu ambazo amezifanya za kumtoa ya Okwasi, nadhani kuna watu zimewakwaza. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, lakini kocha alikuwa anaonekana muda mrefu tu alikuwa anaondoka, sema ni uongozi ulikuwa unamvumilia, lakini alikuwa anaonekana muda mrefu tu kwamba angeacha, yani uongozi ungeachana naye.
Meja, wewe ni mzoefu sana kwenye mpira, unafuatilia mipira kila pahala. Huwa inawezaje kuwa rahisi kwa timu ambayo kocha hajapoteza mchezo hata mmoja kumuondosha?
Yani ndio nakwambia kwamba sio kupoteza, yani kila timu ina falsafa yake. Kwa mfano ukienda Almasia pale Barcelona, unaweza ukawa unashinda kocha, yani kwa maana ya timu unaifundisha, lakini kama icheze ule mpira ambao wa ladha kama ambavyo Barcelona wamezoea, watu hawezi kuelewa. Ukija pale hata England kuna timu inaitwa Arsenal, pamoja na ushindi, lakini kama timu haichezi vizuri bado mashabiki watalalamika kwamba falsafa ya mpira wao haupo. Kwa hiyo Pedro, namna ambavyo ufundishaji wake wa Yanga na namna Yanga ilivyokuwa inacheza, kwa tunashinda, lakini ukiangalia ladha ya ule mpira hatuipati. Ukiacha tu ushindi, lakini sisi mashabiki huwa hatuendi kuangalia tu magoli, tunaenda kuangalia namna ambavyo goli linatengenezwa, namna ambavyo wachezaji wanacheza. Ujue mpira ni burudani, ni starehe. Kwa hiyo tulikuwa tunapata ushindi, lakini ile ladha ya mpira, na kuna wakati unaona mechi dhidi ya Simba ilituonyesha taa ya kijani kwamba namna ambavyo tunavyoenda tukiendelea kuwa na kocha wa design hii, make ukiangalia Yanga imekuwa inazuia zaidi kuliko kushambulia, hasa tunapokutana na Simba. Pengine nadhani huyu ndio kocha pekee ambaye hajaifunga Simba kama sijakosea. Kwa hiyo
Kwa Simba imemfunga.
Yes. Umeona? Kwa hiyo hizo changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo kocha kuondolewa kwa sababu labda timu haijapoteza sio tatizo, lakini falsafa ya mpira, yani angebaki kwenye falsafa za Yanga za kwamba timu inacheza kwa kasi, crosses zinapigwa, hivyo ndio nadhani hicho kilichosababisha pengine aondolewe.
Uongozi umemwamini kocha Mwalimu kuwa kama caretaker. Unamuona Mwalimu akivusha Yanga mpaka kwenda kunyanyua makwapa kwa maana ya kikombe kusalia tena kwa mara nyingine?
Ukiangalia Mwalimu sio kocha mbaya, lakini kwa hizi mechi ambazo zimebakia nadhani anaweza akafanya jambo, kwa sababu sasa hivi nadhani hautakiwi ufundi sana. Sasa hivi kinachotakiwa, Robertinho alikuja kusema kwamba objective football. Yani sasa hivi ni namna ambavyo timu inatakiwa ishinde tu. Sasa hivi sio eti kwamba timu icheze vizuri. Sasa hivi kwa hizi mechi zilizobakia ni za ushindi. Kwa hiyo naamini kwa Moalin kwa hizi mechi zilizobakia anaweza akafanya jambo. Sidhani kama kuna ufundi mwingi ambao unatakikana sasa hivi Yanga. Ni mikakati ya kushinda. Nadhani kwa msimu ujao, kwa sababu kwa mujibu ile taarifa kwa umma ni kwamba huyu Amorim manake atasalia mpaka mwishoni mwa ligi, manake yeye ndo atakuwa anamalizia msimu. Sidhani kama kuna kocha mwingine atakuja hapa. Kwa hiyo nadhani msimu utakaokuja ni kwa maana msimu ujao tutaanza na tukiwa na kocha mwingine, lakini pia uongozi nao pia sasa unatakiwa ufanye scouting ya kutosha kwa kutuletea kocha ambaye anaendana na falsafa za timu hii. Ondoa makocha, rudisha makocha kwenye timu kubwa kama Yanga, sidhani kama ni jambo zuri sana. Mimi binafsi halinipi afya sana, kwa sababu kumuondoa mwalimu kuja kumweka mwalimu mwingine unafanya kikosi kianze tena upya.
Ila nimeupongeza uongozi kwa kumuondoa kocha kwenye kipindi hiki ambacho ligi inaelekea mwishoni, na ukiangalia na hizi pointi ambazo tumejikusanyia sio hasara. Kama tungemuondoa mechi 4-5 zilizopita pengine ingetuletea shida, lakini kwa kipindi hiki naona inaweza ikawa ni wakati sahihi. Lakini pia hatutakiwi turudie makosa ambayo tunakuwa tunayafanya kubadilisha makocha, kwa sababu msimu uliopita, yani maana msimu huu tumebadilisha karibia makocha sijui watatu ama wanne kwenye timu ambayo inatakiwa kufanya vizuri, sio ni kwa sababu tu hawa wapinzani wetu wamekuwa sio bora, yani wanaotufuatia wamekuwa sio bora, na ndio maana mpaka sasa unaiona Yanga imekuwa strong, lakini kiukweli Yanga imedrop sana katika maana ya performance.
Umewahi kuwa shabiki wa Simba ukakimbia maumivu.
Yeah.
Simba yako hebu tuizungumzie kidogo, changamoto haswa ni nini? Kwa mara ya sita sasa, endapo Yanga atachukua kwa mara ya tano mfululizo atakuwa almost Simba tu kila siku anamsindikiza. Changamoto yao kubwa ni nini?
Wana changamoto nyingi, lakini mimi siko hapa kwa ajili ya kuwasaidia, kwa sababu mimi napenda, kwa sababu tayari nishaachana nao, napenda haya mateso wanayopata yaendelee. Umeelewa? Sasa siwezi kufichua white, waendelee tu na changamoto, lakini ninachokiona mimi ni kwamba wamekosa utulivu. Umeona, kuna wakati sisi tunapoteza. Umeona hiyo mechi ambayo sisi tumetoka suluhu Zanzibar, alafu tukaja tukapoteza mechi juzi hapa ya Muungano. Mashabiki wametulia, uongozi umetulia, benchi la ufundi limetulia. Lakini upande wa pili kumekuwa na kelele nyingi za kuwatoa viongozi mchezoni. Hata kwetu hilo likija hatuwezi kuwa salama. Yaani hakuna eneo lolote ambalo watu wanagombana akawa salama. Kwa hiyo kinachowapa wao shida ni kwamba hawako salama kwa sababu wanaingia kwenye migogoro ya kila siku, alafu kuna kutokuaminiana. Yaani huyu hamuamini huyu na huyu hamuamini huyu. Ndio mzigo mzito ambao unawasurubu. Lakini mimi sijaondoka Simba kwa sababu eti Simba haifanyi vizuri, hapana. Kilichoniondoa Simba ni kwamba progressive haipo. Yani hawaonekani kama wanaendesha klabu ya mpira. Yani klabu ya mpira iko mfukoni mwa mtu, si kwamba matokeo, sababu hata huku Yanga kuna wakati matokeo yanaweza yakosekana. Mimi sijaja huku Yanga kwa sababu eti Yanga anashinda kila siku, hapana. Nimekuja kwa sababu nimeona kuna mipango ambayo ukiangalia unaona kabisa viongozi na wako kwa ajili ya kuendeleza mpira, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaja pale Yanga akasema kwamba mimi Yanga ni mali yangu au Yanga nimeinunua. Lakini kwa klabu ya Simba nadhani mlimsikia Mo Dewji akisema kwamba klabu ya Simba amenunua na bado viongozi walibaki kimya tu. Kwa hiyo tofauti ya Simba na Yanga ndio naikuta hii ni timu ya wananchi na hii inaonekana timu ya mtu binafsi.
Hakija kufurahisha hicho. Na tumzungumzie kidogo Allan Okello. Alikuja kama mchezaji ambaye anachukuliwa wa kawaida sana, lakini day in day out anaisaidia sana timu yake kwa maana ya Yanga, anafunga. Mchezaji wa namna gani kwako mpaka sasa hivi?
Nadhani hata kipindi chako muda wake ni mchache sana kuzungumzia Allan Okello. Ni mchezaji ambaye kwanza ukimwangalia ni mchezaji ambaye ana umri ambao wanaendelea, anaweza kucheza mpira popote hata barani Ulaya kwa sababu umri unamruhusu na skills alizokuwa nazo ni za kutosha sana. Mguu anaotumia mguu wa kushoto, mara nyingi mafundi wengi sana duniani wanatumia mguu wa kushoto. Angalia Lionel Messi au angalia mafundi wote ambao unawajua. Mchezaji akitumia mguu wa kushoto mara nyingi anakuwa anajua. Wachache sana mguu wa kushoto, yani ukiwa na mguu wa kushoto halafu ukawa hujui mpira, ni wachezaji wachache sana. Kwa hiyo Allan Okello ni mchezaji ambaye amekuja kuonyesha kwenye kipindi kifupi ambacho watu walibeza kwamba apate assist, afunge magoli, lakini anaonyesha ni namna gani ambavyo kwenye eneo ambalo unamkosa mtu kama Pacome Zouzoua, unamkuta Okello anakwenda kusawazisha yale changamoto, kwa sababu kwa mfano kama leo hii ambapo tumemkosa mtu kama Pacome alafu huna mtu kama Okello, manake tungekuwa tunazidi kustruggle. Ni ingizo ambalo limeingia kwenye kipindi hiki likiwa limetusaidia kuliko ambavyo sajili ambazo tumezifanya zilizopita ambazo wakina nani Doumbia wakina nani wameshindwa kuingia kwenye timu, wakina Eku wameshindwa kuingia kwenye first 11 na kutuonyesha yani matunda yao. Lakini huyu Allan Okello kwenye kipindi kifupi cha muda mfupi ameonyesha ni namna gani vipi mchezaji ambaye anaweza kutusaidia na akipata muda zaidi na pengine usajili utakaokuja akiongezewa watu wengine mafundi zaidi, nadhani ataonyesha sana. Ni mchezaji mzuri kwa ukweli na anatusaidia sana kwa kipindi hiki.
Neno moja kwa ufupi sana kwa Engineer Hersi Said, rais wa Young Africa.
Engineer Hersi, rais wa Dar es Salaam Young Africa, utulivu uliokuwepo sasa hivi Yanga aendelee kuhudumisha. Sisi mashabiki tuna mambo mengi sana, lakini asipende wakati mwingine kutusikiliza kupitiliza. Yeye akae kwenye nafasi yake, kwa sababu kwa vyeo alivyokuwa navyo, ana vyeo vingi sana.
Afrika huko, mara kwenye balozi sio wa Kiswahili. Kwa hiyo yeye aiongoze Yanga kwa namna ambavyo katiba inasema. Asitusikilize wakati mwingine sisi, kutoka kuna wakati mwingine sisi tuna matamanio yao, matamanio yetu tunaweza tukasema kocha fulani aondoke, si mchezaji fulani aondoke. Wakati mwingine yeye aendeshe klabu kama ambavyo anaendesha sasa hivi, na kiukweli nampongeza kwa sababu ni kiongozi kijana ambaye ana ndoto kubwa za kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Hizi changamoto ambazo zimepitia hapa za usajili ambao haukukliki unatokea sehemu yoyote. Kwa hiyo asife moyo, yeye aendelee kukaa kwenye nafasi yake ya urais na atuletee wachezaji wazuri. Na kwa kifupi, sina cha kumfundisha kwa sababu ni kiongozi ambaye ni kiongozi imara kama Afrika mpaka dunia inamtambua na kumpa nafasi, maana ni kiongozi ambaye ana weledi. Kwa hiyo big up Engineer Hersi, mimi binafsi nakukubali sana na shout out kwa wewe, naendelea kuipambania Yanga yetu. Baadaye naamini kwenye Champions League ili kombe la Tanzania kwa maana ya ligi kuu tushalichukua mara nyingi sana. Msimu ujao naomba ile ahadi yako ya kutoka kwenye sio makundi uiongezee angalau sasa tuingie kwenye nusu fainali au fainali, kwa sababu tunaweza, na wewe una nafasi kubwa sana kwenye nafasi yako ya kiongozi wa mpira Afrika na duniani. Asante.